Welcome back again to DNTV. My people, once Anne Mumbi Waiguru, that is the governor of Kirinyaga County, aliweza kusema that you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu, my people. So Kenyans, as we all know, today pale Ol Kalou kulikuwa na by election na kulikuwa na DCP aspirants na the UDA aspirant, my people, na pale kulikuwa ni kama yani ni a battle kwa sababu UDA, my people, if you can remember very well, UDA walikuwa wanapatiana magas, walikuwa wanapatiana mattress, my people, walikuwa wanapatiana pesa in order the UDA candidate the aspirant aweze kuwin pale hivyo in Ol Kalou, my people. Lakini today maajabu iliweza kutokea kwa sababu watu, the residents of Ol Kalou, waliweza kutokea asubuhi wakaenda pale hivyo kuvote nini, wakuwa peaceful. Masaa ya saa 8 tukaweza kuona the masked men wakikuja wakuwa na mavotes in order waweze kuogopesha watu wa Ol Kalou waweze kuleta the rigged votes, my people. Lakini watu wa Ol Kalou hawakuweza kupangwa kwa sababu waliweza kufukuza those gunsmen, my people, na wakaweza kuenda kuprotect their votes, wakafunga barabara zote na wakaweza kuprotect their votes in order ziweze kuhesabiwa, my people. And so leo jioni watu wa Ol Kalou wameweza kufurahia because the preferred candidate ambaye waliweza kumchagua, my people, ameweza kuwin in that by election. Before we continue, let's check this video kwa sababu watu wa Ol Kalou wameweza kufurahia sana hadi sasa wako pale kwa streets wakichant "Ruto, Ruto must go, Ruto must go, one term, ati ametuzoea ni nini", my people. Before we continue, let's check this video. Hii ni funzo kwa wengine na ambao wanasemanga ati sijui watu wa Mt Kenya wanapatiwa pesa ni hivyo, wanaanza kubetray wakiwa wenzao, my people. Hakuna vitu kama hizi, my people. You can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Tupatane next video.
Tumefurahia sana kuwaona. Kitu imefanya kwanza tupatikane hapa. Tumefurahia sana uchaguzi wa leo.
Na ni one term.
Na ni one term. Tumefurahia one term na bado tunangojea. Bado tunataka kusherehekea mpaka asubuhi.
Asante sana. Wa mwisho kabisa, maoni yako?
Sami Samuel Douglas Waweru. Unaona mimi? Ona, unaona mimi? Ona, tunangojea ripoti, lakini askari wenye walikuwa hapa, ona,
Hatuogopi.
Wacha niulize swali. Mimi nauliza swali.
Mbaya mbaya.
Wakati ona
Haya, wacha tarudi kwako baadaye.
And so, my people, not only the peoples of Ol Kalou wameweza kufurahia kwa sababu ya hii by election, my people, ambayo imeweza kufanyika hapo Ol Kalou, but also watu wengi wa Kenya wameweza kufurahia kuona vile Mt Kenya region wameweza kuja kupiga Mr. Excellency William Samoei Ruto. Kumbuka, my people, wale watu wa Mt Kenya region wao waliweza kutuletea Mr. Excellency William Samoei Ruto, na sasa lazima ni jukumu yao waweze kumuondoa kwa kiti because waliweza kuambiwa vizuri na Mr. Excellency William, well, Mr. Excellency former president, that is Uhuru Muigai Kenyatta, akaweza kuambiwa vizuri wasiweze kumchagua kwa sababu ni mbaya nini nini, my people, lakini watu wa Mount Kenya region hawakuweza kumsikiza na saa hii wanasema Mr. Excellency William Samoei Ruto ni mbaya, so jukumu kwao lazima wamtoe, wang'ang'ane juu chini, my people. Na leo watu wengi wameweza kufurahia sana, my people, hadi pale upande wa Murang'a, in Murang'a County tumeweza kuona mapikipiki manini, mavijana wameweza kujitokeza pale town, my people, wakifurahia sana kuona the DCP party ikiweza kuwin pale Ol Kalou. Before we continue, let's check this video, tuangalie vile Murang'a County mambo ilikuwa leo jioni, au sio? Yeah.
Kĩama-inĩ kaera mwayo atĩ nĩ njathi nĩ njathi njathi wa mũiganĩce mingoto na tũcoke tũmaririkanie atĩ
Nduthi icio nĩ nyingĩ.
Yeah, and so my people, the other day the DCP aspirant, that is Kamau, my people, you are DCP, aliweza kuambia Kipchumba Murkomen that asiweze kuleta magoons pale Ol Kalou, my people. Lakini despite kusema hivyo, my people, tumeweza kuona police officers, the masked police officers wakikuja pale Ol Kalou wakiweza kutishia watu wa Ol Kalou, my people, ndo waweze kuleta the rigged ballot papers, my people. Na bado Murkomen hakuna kitu ameweza kusema, kazi yake tu ni kusema ati Rigathi Gachagua ni analeta goons, Rigathi Gachagua ni analeta goons. Let me ask you, Murkomen, Rigathi Gachagua analeta goons aje, my people, na si ati ako kwa power? Sahi, my people, tumeweza kuona police officers walikuja na mabunduki na nini na nini, my people. Those police officers, unataka kusema ni Rigathi Gachagua ambaye alitumana, alipatiana bunduki in order wakuja pale Ol Kalou waweze kuintimidate watu, my people? It's so sad. Let's pray for this country. Na sasa kwa sababu wameona leo wameweza kushindwa, in 2027 watafanya juu chini in order waweze kulet watu down, my people. Usishtuke kuona 2027 sasa wakukiajiriwa ma military kwa sababu wameona police officers wameshindwa na kazi, my people. Let's check this video of Kamau Ngotho, the DCP aspirant pale, saa hii ya DCP aspirant, my people. Saa hii ni the MP of Ol Kalou DCP party, my people, the first DCP party leader pale Ol Kalou, my people. Tupatane next time.
Githurai wa Mugambo.
Ona mwathiĩ gũcaria mũgũkora wa werũ kura citũ nĩ ciake maya Ngai tũmũhe kura citũ athondeke karau na nĩ mũndũ mwĩnyihia na ndarĩ matharau tondũ nĩendete andũ na gũikarania nao.
Thank God first for the 90 days that we've done our campaigns and we have experienced peace within Ol Kalou, apart from few incidences that were orchestrated by the government. The government attacked some of our followers at Royal Gardens. Some are capitulating at the hospital in Nakuru. We have another one in Kenyatta National Hospital and several at home. We are asking Kasongo, we are asking the president, Ol Kalou is a peace-loving constituency. Keep off those goons that you have brought here in Ol Kalou. The people of Ol Kalou have made their choice on who will be their MP.